Khairiyya Online TV, kisima cha maarifa na burudani.
Kwa hiyo tunawatembelea wazee wetu kujuana nao na kuwafahamisha kwamba watoto wasomeshwe dini. Sasa hivi kuna kuja mfumo kila siku wa kubanwa watoto wa Kiislamu wasome. Kila siku wanabanwa, kila mpaka sasa hivi ambao hakuna kufeli kabisa. Kuanzia darasa la kwanza mpaka la sita mpaka la 12 mpaka la 16 hakuna kufeli. Aende tu. Lengo lake abanwe asiingie madrasa. Tutafute tukutane, tutafute mbinu na sisi hata kusomeshana saa 4 za usiku. Lakini lazima watoto wetu wasome dini. Tusipofanya hivyo tumefeli. Maana dira yetu sisi ni Qur'ani. Dira yetu sisi ni Qur'ani, ndugu zangu. Tukiipoteza hivi wenzetu lengo lao ni kutupoteza hapa tu. Watoto wa Kiislamu wasiposoma tumefeli. Maana watawafanya, watawazungusha wanapotaka. Mtoto akizaliwa anazaliwa katika umbo la Kiislamu. Asema kullu mauludin yuladu ala alfitra au ala fitrati alislam. Kila kijana anayezaliwa pale tumboni kwa mama yake akizaliwa tu ni Muislamu. Basi kazaliwa mpadre, kazaliwa na Michael, kazaliwa na nani, ni Muislamu. Bali kuna khilafu za wengine, lakini sisi tunaelewa zaidi. Sasa fa abawahu, baba yake na mama yake, yuhawidani, ndio watakamfanya yule mtoto awe Myahudi au Yunasirani, yunasrani, au baba yake na mama yake ndio atakamfanya yule mtoto awe Mnaswara au yumajisani, au ndio atakumfanya awe mwabudu mizimu. Humo duniani kuna watu wanaabudu dini karibu 10,000. Dini hapa duniani zinafika 10,000. Kuna dini nyingine ukitembea tembea katika dunia utaona. Utakwenda kuta kuna dini imepigwa picha ya tupu ya mwanamke. Watu wanasema wanaiabudu ile. Jibu lao anasema kwamba ndiyo alipotoka kila mwanadamu hapa, kwa hiyo tuabudiwe. Na katika dunia Sheikh Ramadhani hakuna mtu asiye na dini, hakuna, isipokuwa dini ya haki ni hii. Ndio pale Mwenyezi Mungu akasema kwamba Allahu waliyu alladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Unaona, Mwenyezi Mungu ndiye mlinzi, ndiye walii, ndiye rafiki wa wale wenye kumwamini yeye, anawatoa katika dhulumati. Kwa nini Mungu hatumia dhulumati hapa? Katumia dhulumati. Dhulumati ni nini? Ni viza vingi. Kwa nini katumia viza vingi? Alafu kwenye nuru akatumia mufrad. Angesema yukhrijuhum min adh-dhulumati ila al-anwar, lakini kasema ila dhulumati, min adh-dhulumati ila nur. Ina maana kwamba anawatoa wenye kumwamini Mwenyezi Mungu katika dini nyingi zisizo na faida, anawapeleka katika nur moja ambayo ni Uislamu tu. Inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam faman yabtaghi ghayra al-islami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Mtu akisema mimi sina dini yote, mimi sitaki dini yote, muulize kilichokuvuta, kilichokufanya mpaka useme mimi sina dini nini? Moyo wangu tu ndio dini yako. Ndio maana dini kile unachokituisha. Mimi sitaki dini yote bwana. Lakini akueleza kilichomfanya mpaka akatae dini ni nini? Sema moyo wangu ndio dini yako shekhe. Hakuna swala dini katika dunia. Kuna wengine waabudu ng'ombe. Ni daktari Sheikh Muhammad Ali nimemnukuu, anasema huko India leo dunia nzima madaktari wakubwa wako India. Hata Waingereza na Wamarekani wanakwenda kutibiwa India. Anafanya operation mwingi pale mpaka kutoka pale enda abudu ng'ombe. Elimu yote hiyo lakini enda abudu ng'ombe. Nimepokea kwa Sheikh Muhammad Ali. Hakuna swala, hakuna. Wengine waabudu kweza humu. Au sasa jamani, ukiona usiku mchawi kavaa kweza, si ndio anamwabudu? Ndio Mungu wake shekhe huyo. Wadigo.
Hawakataa usiku akiwa mbichi.
Au akataa kavaa kweza wakataa. Ndio Mungu wake. Ndugu zangu, tumekuja kuwatembelea, tujuane hali, tubadilishane wazee wa Bawa hapa. Mwalimu wasimamiwe.
Naam.
Mdigo ni bakhili kwenye dini tu, si bakhili katika mambo ya kishetani.
Mwalimu mmoja Bawa nzima aweza kushindwa kumpa posho. Maanake Mdigo hawezi kumpa mshahara. Mwalimu apewe mshahara, daktari apewe mshahara. Daktari na mwalimu apewe mshahara, wapewa posho tu. Huwezi kumlipa mwalimu daktari wala mwalimu. Sasa mwalimu wa madrasa hapa anaweza posho ya shilingi 150,000 tu, watu wake kwa ume na washinda. Nasema hapa Bawa sababu ndipo nilipo, lakini dunia nzima ya Wadigo, hasa Wadigo. Lakini aingie mganga hapa, Mdigo atoa mbuzi yake mwenyewe wala pesa. Arani mbuzi, sinziwe mganga bure. Azuze mbuzi, ni msama huu mbuzi. Msama wa nini? Una usai. Wewe utaondoa uchawi, utaumaliza uchawi. Wewe ukiondoa tunguri, miti ile pale iko pale. Na ahifadhi matabana kama Qur'ani. Ahifadhi kama nini? Na mzee mmoja na mwenzake ni maimamu katika msikiti fulani Sultani. Hii misikiti ya Digo hii. Kuna ndugu yake. Lakini ndio mmoja ni imamu, mmoja ni naibu imamu. Sasa siku ile wamekwenda Pengereni kwenda kufundishana matabana ya uchawi waliopata mpya. Wanukafinya kweli kweli. Magharibi amefika wamechelewa. Na tabia zao hawataki mtu apite magharibi. Basi wakatoka mbio, wakaja akachukua maji akachukua swala ya kimiwa pale. Kufika tu yule mmoja akapita kule mbele. Pale pale. Asikii maneno pia. Anza kufunga swala sasa. Mwenzake yuko hapo nyuma yake. Watu wamejaa. Pombombo. Ambaye mwenzako wewe no astaghfirullah. Kamshika maana kama sikumshika alikuwa ageuka manyoya pale pale au manyoya. Mama mwalimu Rama unajua. Ase kasahau asema yale matabana kule bado yako moyoni. Sasa mbombo. Unataka wewe ndio kana. Wallahi alazim. Iko hiyo. Ya Mungu asistiri jamani. Tuwasomesheni watoto jamani. Mwalimu hawezi kushindwa hapa isipokuwa Mdigo ni bakhili katika dini, si bakhili katika mambo ya haya. Mwenyezi Mungu atupe inshallah. Rudini Mdigo, kama unajitambua wewe Mdigo na Msegeju una haki ufanye dini ya Kiislamu, ndio asili yako. Mdigo kwa Mkristo kama kuchukua kanzu kupiga kanzu yako safi na kupiga naiti. Wenda gerezani wanatokota kuangalia. Na jicho kubwa kweli kweli kama la Museveni, lakini ina kanzu. Kibako ndio Mdigo na Ukristo. Asili yenu Uislamu ni Mdigo na asili ya dini na Msegeju na asili ya dini, ndio kaambua pwani huko kuna kijicho kwa sababu ya dini. Kile unaloliona na bango hapo kwa sababu ya Uislamu. Shekhe, kwambia ni kweli. Mungu atupe kheri. Wazee wa baba tumekuja kutembelea. Mwenyezi Mungu atujalie, lakini simamieni mwalimu jamani. Watu wa Bawa mkimuondoa, akikosekana huyu mwalimu Matana huyu akiondoka, hamwezi mwalimu wa kuja. Na akija mwalimu wa kwenda na kurudi hatosomesha. Tabia mwalimu wa kwenda na kurudi ana tabia, aweza akaondoka hapa apeleke mwalimu na mwenzake nauli, apeleke kuna mpira aje leo. Kuna mpira na Simba aje hata siku moja. Mpaka uishe. Huko Jumamosi ya.
Khairiyya Online TV, kisima cha maarifa na burudani.